Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Gymkhana na hapa nimekutana na wachezaji nguli wakiwa wanafanya mazoezi hapa na sasa hivi niko na Ally Mayay. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya zamani na vilabu kadha wa kadha ikiwemo Dar es Salaam Young Africans ama Young Africans, wenyewe walikataza kabisa kusema Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Lakini lengo letu la kuwa hapa ni kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya Ijumaa kwa maana ya Taifa Stars na Equatorial Guinea. Ali, habari yako?
Ah, safi bwana, habari za jioni. Karibu sana kwanza Gymkhana.
Asante sana, naona mko kwa ajili ya kutengeneza miili ikae sawa.
Yeah. Tupo kwa ajili ya kutengeneza miili kwa sababu siku zote wanasema wachezaji huwa hawastaafu kucheza mpira. Huwa wanastaafu kucheza mashindano rasmi. Lakini ukija kwenye veterans utakuta kwa hiyo hatujastaafu as far as miili yetu ni mizima, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo kustaafu kucheza mpira bado hatujastaafu.
Ally Mayay, kiufundi tunapoenda kuutazama mchezo wa Tanzania versus Equatorial Guinea, wewe unautazamaje mchezo huu?
Hii ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tunakutana na timu ambayo yenyewe ikituangalia sisi Tanzania inatuona kwamba inatumudu na sisi tukiwaangalia wao tunaona kwamba tunawamudu. Kwa hiyo hiyo inafanya mazingira ya mechi kuwa ni kama vile 50 kwa 50, kwa sababu ukiangalia katika kundi, katika timu nne ambazo tupo kwenye kundi sisi Tanzania, Tunisia, Libya pamoja na Equatorial Guinea, ni sisi Tanzania na Equatorial Guinea ndio tuko chini. Kwa hiyo wale wengine pengine tunaweza tukawa tunawaranki kwamba wako juu. Kwa hiyo kwa sababu sisi wote tuko chini katika hili kundi, katika FIFA ranking na CAF ranking, kwa hiyo kila mtu anamwona mwenzake kwamba anamudu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya hii mechi hii kuwa sisi tuna utashi wa kushinda, lakini hata na wao pia Equatorial Guinea wamekuwa na utashi wa kushinda, na hata katika mahojiano niliona katika moja kati ya magazeti ambayo alikuwa anaongea kocha wao aliwahi kuzungumza hivyo kwamba tunakwenda kucheza Tanzania, lakini tutacheza tukiwa na lengo la kutaka kushinda, kwa sababu kakumbuka katika kundi hili ni timu mbili ndio zilizofanikiwa. Kwa hiyo kuipata nafasi ya kushinda, I mean moja kati ya nafasi mbili kwenye kundi ni lazima at least ushinde mechi tatu. Kwa hiyo hata wao pia wameaccount kwamba miongoni mwa mechi ambazo wanazotaka kushinda ni pamoja na mechi hapa dhidi ya Tanzania, iwe tunacheza hapa nyumbani au achilia mbali ile ya kwenda kurudiana kwao.
Msimu uliopita kwa maana ya mashindano yaliyopita kabla ya kwenda AFCON, mchezo wa kwanza kama tulicheza na Lesotho na tukicheza pale Chamazi na tukapata matokeo ya 0-0. Pengine unaona hii motivation ambayo iko sasa hivi inafanana na ile wakati ule?
Hapana, motivation kwa kweli ukilinganisha na wakati ule kwa kweli haikuwa sasa hivi imekuwa juu sana. Unajua wakati ule ni kweli tulifanya makosa kuchagua uwanja wa kwenda Chamazi kwenda kucheza kwa sababu uwanja wa Chamazi ilikuwa ni uwanja mdogo. Wakati ule kocha alikuwa Mwalimu Mayanja kama unakumbuka. Tukaenda kule tukapata sare ambayo baadaye ilitukosti. Tukalazimika sasa kuangalia kuanza kuhesabu nani ashinde nani ashinde, lakini kama tungecheza uwanja Taifa pengine tungeweza kuwafunga wale Lesotho. Lakini this time hamasa imekuwa ni kubwa, na hamasa imekuwa kubwa kwa sababu sasa hivi unajua kushiriki katika mechi nyingi za kimataifa kumesaidia sana kuamsha hamasa. Sasa hivi tunashiriki michuano ya AFCON, hiyo tumequalify CHAN, tunacheza qualification ya World Cup. Kwa hiyo kumekuwa na mechi nyingi sana za kimataifa, kitu ambacho kimefanya hata ushindani wa wachezaji. Sasa hivi ukiongea na kila mchezaji anakuambia anataka timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo yenyewe imetoa hamasa kwa wachezaji kuweza kupambana ili kuhakikisha kwamba anacheza ili aitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na mfano ni kama Ditram Nchimbi ambaye alivyoitwa kwa mara ya kwanza ameweza kwenda kufunga goli ambalo umeweza kutupeleka kule CHAN.
Ali, wewe ni mchambuzi lakini pia mchezaji wa zamani kwa maana ya mchezo kwa nafasi ya mashindano, lakini pia wewe ni sehemu ya watu wenye weledi kwa maana ya kocha ambayo unaendelea kufanya kazi hiyo ya kusoma ukocha. Umeridhishwa na uitwaji wa kikosi cha Taifa Stars kwa hivi sasa?
Kikosi wala hakiwezi kuwa na shida. Kikosi wala hakiwezi kuwa na shida, na especially kikosi hichi ambacho kinahusisha wachezaji wa ndani na nje, wala hakuwezi kuwa na shida sana. As far as pale mbele tunao watu kama kina Mbwana Samatta, tunao watu kama kina Msuva, lakini wameongezeka watu kama kina Ditram Nchimbi nao wameitwa, wakina of course washambuliaji unaweza kusema hao ni washambuliaji ambao tayari washathibitika kuwa na uwezo wa kufunga magoli. Ingawa katika national team bado changamoto ya kufunga magoli inaonekana kuwa ni changamoto, lakini bado hawa wachezaji wameonyesha kuwa na uwezo wa kufunga magoli kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo ni swala la combination ambayo kocha ataitengeneza ili kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kutumia hizo nafasi tuweze kufunga. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo kocha Mwalimu Etienne Ndayiragije anatakiwa ifanyie kazi ili tuweze kushinda katika mechi hizi.
Unadhani Watanzania wafanye nini nje ya uwanja kwa ajili ya mchezo huu ambao unachezwa siku ya Ijumaa?
Watanzania wanatakiwa kutekeleza wajibu wao kwa kuishangilia timu na kuiunga mkono. Jukumu la uwanjani ni jukumu la wachezaji. Yeah.
Na pengine kwa jinsi ambavyo umetazama mazingira, atmosphere ya mchezo huu kwa Ijumaa, na ukitazama kundi lote, unatoa nafasi kwa Stars pengine kuwa nafasi ya kwanza katika watu wote ambao kwenye kundi hili?
Kwenye kundi bado kuna wakati mgumu. Tunisia unazungumzia ni giant. Of course Libya, ingawa tutachezea mechi Tunisia, kwa hiyo kunaweza kuwa kuna ahueni kidogo kwenye Libya kwa sababu hatuchezei kule Tripoli kwao Libya, tutakwenda kuchezea away. Lakini kwao watakuwa ni nyumbani zaidi kwa sababu almost wao ni wote North African countries. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huu unaweza ukawapa nafasi Tunisia, lakini hii nafasi Nyingine ya pili bado tunayo nafasi ya kuweza kuipata ile nafasi ya pili kama tukijipanga hivyo na tukatumia home ground advantage, yani tushinde mechi zetu za nyumbani, possibility ya kupata moja kati ya nafasi hii ipo, kwa sababu sasa hivi hamasa imekuwa ni kubwa na ushindani umekuwa umeongezeka kwa wachezaji. Ukiuliza kila mchezaji sasa hivi anakuambia anataka acheze national team.
Unazungumziaje kiwango cha Mbwana Samatta hasa akiwa ametoka kufunga goli pale Anfield, eneo ambalo striker wengine wamekuwa ni changamoto sana kupata matokeo pale?
Mbwana Samatta hapana shaka sasa hivi ni national icon ambaye anaangaliwa. Kuwafunga Liverpool sio kazi rahisi, sio kila mtu anaweza, ndio Mtanzania wa kwanza katika rekodi hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo hata wapinzani watakuwa jicho kwa Mbwana Samatta. Lakini sasa hiyo jicho kwa Mbwana Samatta maana yake ni kwamba inatoa nafasi kwa hawa wachezaji wengine, kwa sababu sometimes pia walinzi wakiwa wameconcentrate na mtu mmoja, mara nyingi huwa inatoa nafasi kwa watu wengine. Wanaweza watu wengine sasa ndio wakapata nafasi hiyo kuweza kuitumia, kwa sababu walinzi wote watapewa attention kwa Samatta, wengine wakaweza kuitumia nafasi hiyo, wakawa kina Chilunda nao pia ndio wanaweza katokea hapo wakafanikiwa kuweza kufunga magoli kupitia hicho.
Ali, neno lako kwa Tanzania kuelekea mchezo huu?
Watanzania, mimi naomba tu kwamba tuiunge mkono timu sasa hivi hamasa imekuwa ni kubwa tayari, tuna uhakika wa kushiriki CHAN. Sasa tuhakikishe tunashiriki fainali za AFCON pia ili tuweze kwenda katika renki ambazo hasustahili kuwepo, kwa sababu hii nafasi ambayo tuko mpaka sasa hivi nafasi ya 130 na kwa kweli hiyo si nafasi nzuri. At least tukifanikiwa kushiriki consistently kwamba tumekwenda AFCON iliyopita tukaenda tena AFCON hii ya sasa hivi ambayo tukaenda tena kwenye AFCON tatu mfululizo, itatusaidia kuweza kutuingiza hata katika zile timu angalau katika 100 bora kuliko hii nafasi ambayo tulionayo ya 130 na 140 na.
La mwisho, japo si kwa umuhimu sana, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana huku nje kuzungumzia wachezaji walioitwa na wengine wakizungumza kwamba kuachwa kwa Jonas Mkude na pengine Aishi Manula, mmoja kati ya magolikipa ambao kwa sasa hivi wanaongoza kwa clean sheet. Wewe unaona hii atmosphere ni ya aina gani?
Siku zote selection ya wachezaji huwa inakuwa kwa kocha. Yaani kocha huwa anawajibika baada ya matokeo. Sasa nisubiri matokeo ndio tutakuja kumuuliza. Kwanza kuzungumza matokeo wakati matokeo yenyewe bado mechi haijachezwa sio kitu sahihi. Kwa hiyo siku zote mkuu wa benchi la ufundi inatakiwa tumwamini kwamba ni kocha. Kwa hiyo kila kocha huwa anachagua wachezaji kutokana na utashi wake. Yaani kila mtu huwa anakuwa na priority yake. Yaani kocha hatufanani priorities. Yupo kocha ambaye cha kwanza ni discipline, yupo kocha ambaye cha kwanza labda ni kuchezea mpira, yupo kocha ambaye cha kwanza labda ni fiziki. Kwa hiyo kila mtu huwa ana priority yake. Kwa hiyo as far as tunaye kocha na yeye ndo anafanya selection. Kwa hiyo it's obvious ni lazima tumwamini kutokana na majukumu ambayo tulompa, then tutakuja kumdai baada ya matokeo.
Nikushukuru sana Ally Mayai.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Tumekuwa na Ally Mayai hapa Gymkhana tukizungumza mawili matatu, lakini pia tumekuwa na Uncle Tom Kipese tukifanya mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Tanzania versus Guinea siku ya Ijumaa. Mpaka wakati mwingine, mimi brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, karibu.